Crazy Rocket now available on PMBet.
Nawashukuru sana mmekuja ndugu zangu, marafiki zangu mpo? Bana, nimefurahi ndugu yangu. Sherehe ziko tatu tu kwenye maisha, si ndio? Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, nimefurahi sana and I'm so excited tuko hapa. We made it a history and mambo ni mazuri kikweli, ndio maana tumekuja kufurahi hapa leo.
Mbona mjomba pembeni hapo? Mjomba amehusikaje?
Mjomba ni mshengangu. Mjomba ni mshengangu. Mjomba yuko wapi?
Niko hapa.
Mjomba ni mshengangu katika kutoa mahali, katika kulifanikisha hili, lakini pia mjomba ukitoa hivi awali yote ni mwanafamilia, ni kaka yangu ambaye tunakuwa pamoja. Mshauri wangu kwenye biashara na marketing, mtu ambaye ananishauri namna gani fedha inatunzwa, ujasiriamali, uwekezaji, na mimi nimekuwa sehemu ya shughuli zake kumsupport. Tumekuwa tukisapotiana sana. Mjomba wangu amekuwa mtu ambaye ananishauri vitu vingi, lakini pia mwisho wa siku nikaona ni mtu sahihi kumfanya mshenga kwa sababu busara zimemzidi kuliko yeye. Kwa hiyo na ndio maana niliona hilo, na ndio maana tuko hapa wote leo. Ndio maana uliniona kwenye send off ya upande wa kikeni mjomba alikuwepo, na hapa leo unamuona mjomba tena kwa sababu mjomba ni mshenga katika hii shughuli.
Raya, hongera. Uliyasema mengi leo yamefanikiwa hatimaye. Una neno gani? Ndio. Unamwambia nini mumeo? Uso wako hujatabasamu Raya. Eh? Unampenda. Sawa, Barnaba, kuna lolote kwa mashabiki zako ikiwa wengine tunajua na mashabiki wengi sana ambao hawajafanikiwa kuliona hilo, wataliona kwenye TV, ambao hawajafanikiwa kushiriki pamoja na wewe.
Yeah. Sisi hatuna vitu vingi vya kuzungumza, tunamshukuru Mungu. Of course mimi na mwanamke wangu sio watu wa noise sana. Hata mjomba anajua, labda mengine mengi tutampa mjomba pia mshenga atazungumza, lakini sisi awali yote hii shughuli mpaka imefikia hapa ni Mungu pekee. Hatujafanya showing off, this is not kiki, sio kiki. Jambo la baraka, familia zimeridhia. Mimi pia I'm really glad kuvuka kwenye hatua ya pili, niendelee na majukumu yangu ya muziki vizuri. Napenda familia yangu kiujumla. And that's tumeamua kufanikisha ile hadharani na kila mtu ajue tuko kwenye misingi na kwenye nidhamu, and that's it.
Nini ulikiona kwa Raya na ukasema kwamba huyu anaweza kuwa wife material, anaweza
Lakini ni Mungu mwenyewe anajua, lakini upendo, karimu, namna ambavyo tumekutana. Hakuna kitu kizuri unaweza ukakitafsiri kukiona kizuri kwa siku ya kwanza au siku moja tu. Lakini yako mengi. Ukiniambia nikwambie nini kizuri nimekiona mpaka
Alafu hizo ni silaha za vita. Silaha za vita hazisemwi hadharani. Hiyo ndoa nyingi za mastaa na wasanii wengi zinavunjika kwa sababu silaha za vita mnauliza zinaongea.
tushamjua ni yake.
Kwa hiyo inawezekana ni yako tunaifahamu. Kwa hiyo sasa hii kama unatarajia itatokea kama zile zingine, hii haitotokea kamwe.
Kamwe. Kamwe.
Hilo swali usiulize tena siku nyingine.
Kama mshenga labda mahali kiasi gani labda
Ni siri yetu hiyo.
Siri hiyo.
Siri mali
Wewe ukishajua gharama itakusaidia nini? Mahali wameoana kwa mahali yana. Na tulisema hivyo kwa mahali ambao wamekubaliana. Kwa sababu mlitaka muone amount, tulionyesha vibunda vya hela.
Sawa mjomba.
wakasengenya.
Mkaongea oh, mna show off hela, mna hela, tukaonyesha viwango lakini hatujasema kiwango.
Hamna hela.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ndio si kitu ambacho kinavunja ndoa nyingi za mastaa wengi. Akisema siri amempendea nini, imekuwaje, ameona nini kwa Raya, wewe kitakusaidia nini?
Sasa mimi mjomba nije kwako, umeozesha. Hii ni harusi yako ya ngapi kuozesha?
Naam. Kwanza mimi naozesha harusi ambazo zinadumu. Na ndio maana unaona nimekuwa kama mshenga, nimekuwa kama kaka, kama marketing alivyozungumzia, lakini kama mlezi. Nimezungumza sana na Raya. Nampenda sana Barnaba. Na Raya ni kati ya wanawake ambao wana wivu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nimezungumza naye kwa kirefu na nimezungumza na Barnaba kwa kirefu sana sana sana. Nimesema hii aibu tusingependa itokee. Kwa hiyo nataka niwahakikishie leo nimesimama hapa dhahiri shairi kuntu bayana hadharani kwamba katika ndoa zitakazodumu miaka karne na karne ni hii ndoa moja. Chukueni maneno yangu.
Sawa, jambo lake leo kubadili dini alipokushirikisha ilikuwaje kwako? Ulipokeaje na namna gani ulimshauri?
Ni jambo la heri, walizungumza wao wenyewe wakakubaliana, na sasa hao ni ya ndani ya chumbani zaidi, lakini aliniambia mjomba, nataka nifanye haya maamuzi. Nikamwambia ni maamuzi mazuri, maamuzi yenye heri, nikabariki na tukaendelea. Sheikh Mohamed. Ni jambo zuri kwa sababu huyu alituambia uhitaji kuniloga kwa siri, kama kuna cha kunipa nile nipe nile kabisa. Yaani kitu ambacho Barnaba alitaka asilogwe kwa siri, kama kuna uchawi upo basi ampe yale kabisa, yani wakubaliane kabisa kwa kiwango fulani ampikie yale. Kwa hiyo hilo nafikiri la kwao zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno kwenye mtandao, lakini kitu pekee ambacho nataka niseme ni kwamba Raya na Barnaba ni watu ambao wanapendana sana.
Kwa hiyo mtu asifikiri ni kitu cha masiara masiara, ni watu ambao wanapendana na wameshibana. Mimi kabla tulikuwa tufanye kitu kama mwezi wa ngapi, lakini tukasema mwaka jana, lakini nikasema hapana, ngoja tuendelee kufanya mazungumzo, tuwaoji, tuzungumze. Lakini ikafika sehemu akaniambia, bwana mjomba, mimi nafikiri sasa wakati umefika, naomba kama mshenga peleka pesa, mimi niko tayari. Kwa hiyo aliponiambia hiyo sentence mimi nikawa nimeridhia. Interview ni ya Barnaba, nafikiri muendelee naye mwenyewe. Haya wa nini Barnaba huyu hapa? Huyu nani? Unaona sasa huyu. La kwanza lijaisha kashaenda lingine. Umeona huyu?